Sawia, Rais William Ruto amemjibu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya matamshi yake siku mbili zilizopita kuhusiana na utendakazi wa serikali yake. Ruto akielezea kuwa matamshi yake Uhuru ni baada ya kuona jinsi serikali imejikakamua kutimiza ahadi basi na kuwa na vikwazo za BBI kama ilivyokuwa hapo awali. Tupate maelezo zaidi.
Sasa aliyekuwa kiongozi wa taifa hili Uhuru Muigai Kenyatta baada yake kutoona kundule ya uongozi wake alipokuwa mamlakani. Uhuru aliyezungumza majuzi akikejeli serikali ya William Ruto kwa kuifananisha na kuendesha gari, akaeleza kuwa mtu hawezi kuendesha gari ipasavyo ikiwa ataendelea kutazama nyuma.
Kama wewe ndio umepatiwa steering wheel ya kuendesha, kama ni kaunti ya Nyandarua, kama ni constituency hii, kama ni nchi ya Kenya, pale popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika wewe ni kuingia mtaro.
Hata hivyo, kwa upande wake rais hakusitasita kukanusha madai hayo na kujivunia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, huku akidai kuwa uongozi wake umejikita kwenye miradi stahiki tofauti na uongozi wake.
In fact, when I had one of our friends say yesterday, when I don't know the day yesterday or the day before, that when he sees things, he feels like crying. It is true. Because they are now wondering, it was actually true that housing was possible, and we wasted time on reggae. You know, they feel like crying because they can actually see this housing was actually possible. Even those who are opposed to the housing program, it is not because they don't know that it is the right thing. Their problem is that it is us who are implementing, not them.
Naye naibu Rais Rigathi Gachagua kwenye hafla sawia angekosa la kusema kumtetea mkubwa wake alikoendelea kumkosoa rais huyo mstaafu, Gachagua akisema kuwa ni muhimu kuangalia aliyosababisha taifa kujipata katika hali ya sasa ili kutotumbukia kwenye mtego ule ule na kuweka mikakati itakayoleta manufaa kwa Wakenya. Waliyasema haya kwenye mkutano na mawaziri mjini Naivasha.
I had somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror. In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind. So you must continuously continue looking at the rear mirror to make sure that all Kenyans are on board and they are not left behind.
Uhuru Kenyatta aliwashauri viongozi kuacha kushikilia yaliyopita ili kuweza kuangazia masuala yanayowakumba wananchi na kuendeleza taifa mbele. Uhuru aliyetema haya kwenye mazishi ya mke wa aliyekuwa waziri Amos Kimunya. Ruga Ival, Look Up TV.
Naam, kwingineko mtazamaji, viongozi wa wengi